Few days ambazo zimepita tulikupa update za mwanamama Rose Muhando kurejea tena nchini Tanzania kutoka kwa matibabu aliyokuwa akipatiwa nchini Kenya. Sasa hivi tena tumepokea update nyingine ambazo ni mbaya. Karibu Voice Kitaa TV ili wa kwanza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Na mimi ni Aini Drich aka The Barbie Lady. Sasa siku chache baada ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Rose Muhando kutoka kwenye matibabu nchini Kenya huku akiwa amenawiri shavu dodo, imeelezwa kuwa msanii huyo atakutana na rungu la watu wanaomdai misala mbalimbali. Kwa mujibu wa chanzo makini, Rose Muhando alikuwa akidaiwa madeni na watu mbalimbali waliokuwa wakiandaa matamasha ya Injili na kumlipa fedha, lakini watu hao walishindwa kumdai kwa kuwa Rose Muhando alikuwa ni mgonjwa, na walisema punde atakaporejea tu watamdai pesa zao. Na nukuu, wanasema hivi: akiingia tu nchini tunaye, na wanadai chao, maana ilikuwa inawauma. Alichukua cha watu halafu akaingia mitini, kilisema chanzo hicho makini. Aidha, chanzo hicho kilizidi kuweka wazi kuwa mbali na watu hao kumshtaki kwenye vituo mbalimbali vya polisi, baadhi yao wamemshtaki katika chama cha muziki cha Injili nchini ili kuweza kusaidia waweze kupata haki yao. Sasa baada ya taarifa hizo kusambaa, katibu wa chama cha waimba Injili nchini Stella Joel, ambapo alithibitisha kuwepo kwa mashtaka ya watu tofauti tofauti yanayomhusu Rose Muhando. Na nukuu, ni kweli hayo mashtaka yapo katika chama chetu na wahusika walisema wanamdai pindi atakaporejea nchini. Kimsingi mimi ni msii tu Rose, kama amerejea salama hakikisha anajichunga asije akaangukia kwenye matatizo yaliyomsababishia alazwe kwa muda mrefu, alisema Stella. Baki na sisi kwa sababu tutahakikisha tunakuletea taarifa kiundani zaidi zinazomhusu Rose Muhando na sakata lake la kudaiwa. Kwa takribani miezi 4 iliyopita, Rose alilazwa jijini Nairobi baada ya kuonekana akiwa na majeraha makubwa na kuombewa na mhubiri wa kanisa la Evangelism Bwana James Nganga. Sasa sikiliza, ni rahisi sana. Ili wa kwanza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, jiunge na sisi kwa kusubscribe Voice Kitaa TV. Na kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, asante. Mimi ni Aini Drich aka The Barbie Lady. Kumbuka Mungu bado yupo kazini.